Yakiwa yamebaki masaa kadhaa ili kufikia kesho tarehe 25 Mei, ambayo ni siku HARMONIZE anakwenda kuzindua albamu yake ya tano, ambayo pia alitangaza kuwa ni albamu ya mwisho ili ahamie moja kwa moja kwenye ngumi. Ifahamike kwamba Majizo na timu nzima ya EFM na TVE kwa ujumla ndio ambao wameamua kuibeba shughuli hii nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani venue, kila kitu na mpaka watu ambao watakuja kushirikiana na HARMONIZE and all the stuff, kwamba waalikwa na nini na kila kitu. Ni mchongo ambao umebebwa na Majizo na timu yake nzima kwa ujumla. Pamoja na watu ambao wamealikwa ni wasanii wengi wale A-list ambao wanafanya vizuri na waheshimiwa baadhi. Imethibitishwa kwamba moja kwa moja Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndio atakuwa mgeni rasmi wa siku hiyo. Na wasanii wengine wengi ambao tayari ni waalikwa wamekuwa wakipost kwenye kurasa zao za Instagram. Wasanii baadhi ambao wamealikwa siku hiyo pamoja na Joh Makini, Juma Jux, Wema Sepetu, Elizabeth Michael, Dogo Janja, Platform, Steve Nyerere, MC Garabi, Aunty Ezekiel, Jacqueline Wolper, Posh Queen, Mheshimiwa Halima Okash, Mheshimiwa Abubakar Kunenge, Mheshimiwa Sixtus Mapunda, Mheshimiwa Hassan Bomboko, bila kusahau Mwijaku pia. Lakini jambo moja ambalo limewashangaza watu wengi hata kwenye comment ambazo zipo kwenye posti hii ni pamoja na hii hapa ambao wamethibitisha kwamba Zuchu naye ni miongoni mwa watu ambao wamealikwa siku hiyo. Hii iliwaacha watu wengi midomo wazi, kwani kila mmoja mpaka sasa bado hajaamini hichi ambacho kiliandikwa na EFM, kwa sababu kwenye posti hii imeandikwa kwamba Zuchu amethibitisha kuwepo Mei 25 kwenye uzinduzi wa album ya Konde Boy HARMONIZE. Viwango vya juu vitaonyeshwa Mei 25 Mlimani City. HARMONIZE atafanya show ya kiwango kikubwa sana Mei 25. Wakamaliza kwa kusema kwamba Mei 25 ya kitofauti, Mei 25 ya mapinduzi ya muziki na sanaa kwa ujumla. Tunaenda kushuhudia tukio kubwa kutoka kwa Konde Boy HARMONIZE Mlimani City. Are you invited? Wakatag Konde 005 for everybody. Kila mmoja amejaribu kuichukua hii kwa upande wake, na kuna baadhi ya comment ambazo zina negativity kwa sababu it's very hard kuamini kwamba kutokana na situation iliyopo baina ya HARMONIZE na wasanii wa upande wa pili wa WCB, hasa wasanii wale in general, kwamba kuna mmoja ambaye anaweza akaalikwa kwenye tukio hili la HARMONIZE, lakini imethibitishwa kwamba Zuchu atakuwepo kutokana na post hii hapa ambayo imepostiwa na EFM kwenye ukurasa wao wa Instagram. Sasa kila mmoja ana maswali yake, kwa nini Zuchu? Zuchu atakuwepo kweli? Haijathibitishwa moja kwa moja kutoka kwa Zuchu kwamba atakuwepo, lakini kuna hichi ambacho binadamu anajaribu kukiconnect kwamba Zuchu amejibu moja kwa moja kile ambacho kilipostiwa na ukurasa wa Instagram wa EFM Tanzania. Kupitia Insta story yake Zuchu alipost ni chats hizi ambazo zimetengenezwa kwamba like somebody alikuwa ana chat na Zuchu and all the stuff, akamwambia baby mambo, alafu Zuchu akajibu kwamba siji. We can say that amewajibu moja kwa moja watu kwamba yo, siku hiyo mimi siji, lakini hii haijathibitishwa na mamlaka husika kwamba atakuwepo au hatakuwepo, lakini EFM wametangaza kwamba Zuchu amethibitisha. Lakini vipi kwa upande wako, unahisi kwamba hichi ambacho Zuchu alikiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, especially kwenye Insta story, ni kwamba amejibu kile ambacho kinaendelea huko, au ni namna tu ambayo ametaka kutuchanganya sisi tukiwa kama binadamu tunaoishi na kupumua kwa kawaida? Mimi naitwa Official Roykan _255 crush wa dadako. Ai.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.